Baadhi ya watu wanaojua maana hii, nimtaje mtu mkubwa sana na si mwingine ni Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Sote tunamjua As-Siddiq, thani ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sayyiduna Abubakar Siddiq. Ukisoma kitabu cha Safwatu kinasema wazi kabisa kifo cha Sayyidina Abubakar sababu yake ni kifo cha Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Ilikuwaje? Wanasema ilikuwa baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ukitaka umuumize mtaje Mtume mbele yake.
Wasalli wasallim alayhi
Sisi hapa tunacheza Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
wanasema ukitaja habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Sayyidina Abubakar ilikuwa ikisikika harufu ya ini lake likiungua, ini. Na maisha yake yalikuwa kwa lugha ya kule Kisiju ilikuwa nyonde nyonde, maisha ya kidhaifu dhaifu mpaka kafa, kwa sababu ya kumkosa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Yale yanayosema mtu akitajiwa mpenzi wake anaungua, sio maneno ya mzaha, ni maneno ya kweli. Sayyidina Abubakar ilikuwa ni habari sahihi, hakuna anayepinga. Ilikuwa ukitaka kumuumiza mtaje Mtume, unasikia harufu ya ini. Habib Umar bin Hafidh katika kitabu chake cha Maulid Adhiyaul Lami anasema, wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhibbi illa wa adha waliha nashwana. Wallahi hatajwi Mtume mbele ya wenye kumpenda isipokuwa atawaka, ataungulika. Kwa nini? Kwa sababu ya nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakumbusha kisa kimoja. Sote twajua tukisoma katika sira kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu baada ya kuambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, alichomoa upanga wake na akasema, yoyote atakayethubutu kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa nitamuua yeye. Habari za uongo za kweli hizi? Nakuulizeni, hivyo Umar ibn al-Khattab, mtu ambaye wenyewe wanakwambia watu wanachuoni katika Qur'ani kuna zaidi ya sehemu 95 zinazoitwa